Leo nimekuja na klipu hii fupi sana ya video ambayo ningependa nionyeshe ni vitu gani vya kuzingatia unapoenda kununua laptop. Unatakiwa uikague laptop hiyo ili usije kanunua laptop baadaye ukajuta, ukashangaa inafanya kazi inakuwa ipo slow sana, laptop yenyewe haikusaidii katika kazi zako na nini, kumbe ulikosea kwenye manunuzi, hukuikagua. Kwa hiyo unapokagua laptop kuna mambo mengi ya kuangalia, kuna mengine yanahusiana na hardware na nini, lakini haya kidogo ni yale ya haraka haraka ambayo unaweza kaangalia. Kwa hizi laptop za mtumbani ambazo tunanunua, nyingi zinakuwa na fault za hardware na nini, lakini huko ni mbali sana. Tuanze na hivi vya awali. Unapoenda kununua laptop, cha kwanza kabisa angalia kwanza RAM, kwa sababu RAM ikiwa ndogo kuna uwezekano kompyuta hiyo ikakusumbua sana kwenye kazi zako, itakuwa ina respond taratibu sana. Kwa hiyo RAM utaiangalia vipi? Utakuja katika hii sehemu ya search. Kama hiyo kompyuta ina uwezo wa kuwaka, unaweza kaiwasha, kisha utakuja eneo hili, kisha utaandika my PC, kwa sababu kompyuta za sasa hivi nyingi zinatumia Windows 10. Kwa hiyo kuja kwenye this PC uta right click, uta click properties. So hapo utakuja kuona RAM ni kiwango gani. Sasa wanasema minimal RAM inatakiwa iwe 4GB kwa sababu software nyingi zinazotengenezwa katika maisha ya sasa zina consume sana graphics. Hata Microsoft Office na yenyewe kama Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, kwa sasa hivi zile plugins zake na zile updates zake zinataka sana nini? Zinataka sana graphics. Kama tunavyoona sasa hivi Microsoft Word wameimprove sana, na ile Microsoft PowerPoint sasa hivi hata ukiangalia zile features zinazopatikana mule ni features ambazo zinavutia sana kwa macho. Ukitengeneza presentation yako unakuta zile picha zinapendeza na nini ambazo unaziweka kwenye presentation. Sasa kupendeza kule zile ni graphics, na graphics zina consume RAM na graphic card pia. Kwa ndio maana natakiwa uwe na computer sasa hivi at least iwe 4GB kwa ajili ya kuziprocess hizo graphic elements. Kwa hiyo RAM unaangalia hapo na inatakiwa isiwe chini ya GB 4. So yangu nasoma GB 8. Cha pili ni CPU speed, na speed ya kompyuta inapimwa na processing speed. Na processing speed of course tunaangalia kwa haraka haraka, speed tunaangalia kwa haraka haraka hii kizio cha gigahertz. So gigahertz inatakiwa iwe at least 4 point, iwe at least 2.30. Yangu inasoma 2.60 gigahertz, kwa iwe at least 2.30. So ikisoma chini ya hapo, chini ya 2.30, yani ikisoma 1 point kadhaa, 1 point kadhaa, hiyo kompyuta huna haja ya kuichukua, iache kwa sababu itakusumbua. Processing speed ya 1 point kadhaa ni ndogo sana, ndogo mno, ita respond kwa utaratibu sana yani hiyo kompyuta, na sometime hadi kwenye internet inaweza siingie, sometime inakuwa ipo slow sana. So utaangalia processing speed katika eneo hilo. Kuna hii symbol imeandikwa at, alafu kinachosomeka mbele utaona pale namba fulani inakuwa katika decimal. Kingine ni generation, lakini kabla ya generation nije katika cores. Cores ni processor. Processor of course kwenye kompyuta ukiifungua processor ipo moja, ile physical processor ipo moja, lakini zipo teknolojia ambazo zinaruhusu sasa hivi processor kuwa integrated pale logical processor. Kwa hiyo katika generation ya pili ya kompyuta kulikuwa na kompyuta zinaitwa dual core, yani kuna core mbili katika single chip, dual core. Lakini siku hizi hizo kompyuta hazipo tena, dual core hazionekani, isipokuwa kompyuta sasa hivi zinaanzia core 5, yani core 5 maarufu tunaita ni core i5. Kwa hiyo unaangalia cores. Cores hizi ni number of processors, yani kompyuta yako ina processor ngapi. So yangu mimi inasoma ni nini? i7. So ukisoma hapa ni core hii hapo, yangu inasoma ni i7, lakini mtengenezaji wa processor hii ni Intel. Intel, lakini processor zikopo ni ngapi? Ni 7. Kwa at least inatakiwa ziwe 5. So ukikuta kompyuta ina processor chini ya hizo 5, hiyo kompyuta iache, usiichukue kwa sababu itakusumbua, itakusumbua sana. Kwa number of cores inatakiwa ziwe kuanzia 5. Yangu nasoma ni kwa i7 na maximum ni 7. Alafu tukizungumzia swala la generation, generation ni matoleo. Tukizungumzia generation ni kama kizazi fulani, na kizazi kipya ni kinaonekana ni bora zaidi kuliko kilichotoka, kwa sababu teknolojia inakuwa ipo advanced sana. Njia ya kuweza kufanya kitu inakuwa imekuwa simplified.
Au pati tabu kama ilivyokuwa nyuma na nini. Ndio maana ya generation. Generation maana yake ni improvement ya technology katika component husika, teknolojia ambayo itaonekana ni bora kuliko ile iliyotoka. Kwa hiyo hata ile namna ya utendaji kazi itakuwa ni ya ufanisi sana, kwa sababu teknolojia inarahisisha maisha. Kwa hiyo ukichukua kompyuta ambayo generation yake ni ya zamani, inaweza ikawa ni incompatible na baadhi ya software ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kusupport generation ya sasa. Kwa hiyo generation unakuja kuiangalia mara baada ya i7. Kwa hiyo inaweza ikawa ni i7, tumesema ni cores. Kwa hiyo kama inasoma ni Core i5, hii namba inayofuata mbele yake mimi yangu inasoma 3. Kwa hiyo 3 hiyo ni generation. So kompyuta yangu mimi ni third generation, lakini sasa hivi kuna fourth generation. Kwa hiyo ikiwa kompyuta yako ni generation inasoma hapa 2, hiyo kompyuta usiichukue, iache, kwa sababu ni ya muda mrefu sana. Generation 2 ni kompyuta za zamani sana, kwa hiyo unaweza kaiacha. Kwa generation unaiangalia mara baada ya ile Core i5, Core i7, ile namba ya kwanza inayoanza hapa ile ni generation. Kinachofuata ni disk size. Of course hii ni rahisi. So utakuja kwenye this PC, utaandika hapa my PC kwenye ile sehemu ya kusearch utaiclick. Ukisha click basi utakuja kuangalia hapa hizi hard disk drives utazijumlisha hapa inasoma ngapi, hapa inasoma ngapi na hapa inasoma ngapi, at least upate 500 GB. Kwa nini utakuwa upate 500 GB? Kwa sababu software za sasa hivi zina consume sana space, zimetengenezwa kwa ajili ya kuconsume sana space, zina consume sana space. Kwa hiyo unatakiwa upate 500 GB. Windows updates zenyewe zina consume si chini ya 40 GB. Zile Windows updates peke yake ni GB 40 zikiwa zina update taratibu taratibu. Bado huja install Microsoft Office, Microsoft Word, na bado wewe mwenyewe huja install programs zako na nini. Kwa hiyo unatakiwa upate at least 500 GB. Hiyo ni minimal. Hiyo ni disk size. Processor hii ni front side bus, ni naweza nikasema number of bit ambazo zinasafirishwa kutoka katika RAM kwenda katika processor, kwa sababu of course namna kuiangalia na kuja hapa kwenye ile sehemu ya kusearch unaandika information, alafu unakuja kuclick system information. Ukija kwenye system information hapa, of course utakuja kwenye system type, inatakiwa isome 64 bit, anasema 64 bit. So maana ya front side bus au FSB ni kwamba unapokuwa una run program kama ni game labda pengine au ni Microsoft Office au nini, unapokuwa una click ile program kwa mara ya kwanza, ile program inakuwa installed katika hard disk drive. Kwa hiyo unapokuwa una execute ile program inatolewa katika hard disk drive, then temporarily inawekwa katika RAM, na kinachoweka katika RAM pale ni program, yani program na maana kwamba ni kodi za ile program kama zimetengenezwa kwa C++ na nini, kuna programming zinatumika kutengeneza hizo program. Kwa hiyo unapokuja kuiclick program ile setup, labda hii ni Mozilla, nikiclick, yani kwa sasa hivi Mozilla hii ni just a program, nikiclick manake hii imekuwa installed katika hard disk drive kwenye folder inaitwa program files. Kwa hiyo nikiifungua, zile instructions, zile kodi zinatoka katika hard disk drive zinaenda katika RAM temporary, kisha baadaye zinaenda katika processor kwa ajili ya kufanywa execution. Kwa hiyo namna ambavyo hizo instructions zinatoka katika hard disk kwenda katika RAM na kwenye RAM kwenda katika processor, ni biti ngapi zinapita kwenye zile electrical pathways ambazo zinaitwa ni front side bus. Zikipita biti 64, hiyo kompyuta itakuwa ni very fast. Ikiwa ni bit 32, hiyo kompyuta itakuwa ni very slow. Kwa hapa of course kwa teknolojia za sasa hivi processor nyingi zile FSB zake ni 64. Kwa hiyo sasa ni conclude kwamba ukiona kompyuta ambayo ni 32, alafu ukija kuangalia swala la generation ni generation 2, alafu processing speed ni 1 point kadhaa, hiyo kompyuta ni ya zamani sana na of course haipaswi kuchukuliwa kwa sababu ipo slow sana. So hivi ndio vitu vya haraka haraka vya kuangalia pale ambapo unaenda kununua kompyuta. So kwenye clip inayofuata tutakuja kuona namna kukagua zile physical components ambazo zinakuwa installed katika kompyuta. Sometimes unaweza kununua kompyuta kumbe wireless haifanyi kazi, imeshakufa na nini. Kwa Kwa namna kukagua hizo wireless na kwa upande wa software pamoja na hardware. Lakini pia kuna namna kukagua, kuna vioo hivi sometimes unaweza kununua kompyuta kioo kikaa kama kimevilia fulani wakati kilikuwa kizima, so kunakuwa na problems zipo mule ndani. Lakini vile vile kuna namna ya kuangalia uhai wa betri. Betri unaweza kununua laptop ikakaa nusu saa imezima, namna ya kuangalia uhai wa betri. Lakini kitu kingine namna ya kuangalia hizi USB drive kama zote zinafanya kazi vizuri na inavyotakiwa, na vitu vingi vya kuangalia ambazo ni hardware pamoja na software. Kwenye clip hiyo inayofuata hapo mbele tutaona.